Zifuatavyo. Atakayestahili kupewa kitambulisho hiki atakuwa ni yule mwenye mauzo ghafi yasiyozidi shilingi milioni 4 kwa mwaka. Ni yule ambaye hajawahi kusajiliwa na TRA na kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN number. Atatakiwa ajaze fomu maalum iliyoandaliwa na kubandikwa picha yake ya passport size. Awe na namba ya kitambulisho kimoja kati ya vitambulisho vifuatavyo: kitambulisho cha mpiga kura au leseni ya udereva au kitambulisho cha taifa au barua ya serikali ya mtaa au hati ya kusafiria.
Vitambulisho vitatolewa kwa njia ya kielektroniki. Utambuzi wa awali utatolewa katika ngazi ya kata. Kwa mwombaji mwenye sifa atapaswa kujaza fomu. Fomu hizi zitapatikana kwenye ofisi ya kata, na baada ya kujaza fomu, mwombaji atasajiliwa katika mfumo katika ofisi ya biashara MANISPAA ya Morogoro na kupewa control number. Baada ya kujaza fomu pale kwa watendaji, utapewa control number kwa ajili ya malipo. Ukishalipa, utachukua fomu yako pamoja na risiti ya malipo, utaambatanisha na fomu ile, utaipeleka ofisi ya biashara kwa ajili ya usajili kwenye mfumo.
Baada ya hapo, natoa shukrani sana kwa serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutujali sisi wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, ambao bila yeye nadhani machinga tulikuwa tunapata shida sana, lakini kupitia yeye ndivyo katuonyesha kutupa hivi vitambulisho. Na nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa machinga kwamba hivi vitambulisho ni kwa ajili ya